Mito, mganga, maji, mazingira bora, uzima kwetu bure. Alianzisha sadaka ya kwanza, wa kwanza. Mito, mganga, maji, mazingira bora, uzima kwetu bure.
Tutaimba hosana tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba ye, oh, tutaimba
Tutaimba hosana, tutaimba hosana,
tukizunguka,
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana,
oh, tutaimba ye, oh, tutaimba tukizunguka,
tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
oh, tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba ye,
Tutaimba hosana,
Mimi ninakuabudu, mbele zako nainama. Mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua. Mimi ninakuabudu. Imba Baba. Mwambie Bwana uko mbele za uso wako. Mwambie unamuinua. Mwambie uko mbele za uso wako, unapiga magoti na muabudu na kumuinua jina lake.
Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu,
Mwambie mimi nakuabudu. Mwambie mikono yako naiinua kwa ajili yake.
mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako nainama. Mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua. Mimi ninakuabudu. Imba Baba.
Mimi
Mwambie unapiga magoti na muinua yeye.
mimi ninakuabudu, mbele zako
Mwambie
mimi ninakuabudu, mikono yangu
unainua mikono kwa ajili yake. Mwambie Bwana,
mimi ninakuabudu,
uko mbele za uso wake unainama.
mbele zako nainama, mimi ninakuabudu,
Mwambie unainua mikono kwa ajili yake.
mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu.
Oh Yesu. Totombolio, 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 we totombo. Mwambie Bwana totombo.
Totombolio,
We Yesu.
totombolio, totombolio,
Imba toto.
totombolio,
Totombo.
totombolio,
Totombo.
totombolio,
Mwambie Bwana.
totombolio.
Karibu kwa maombi kumwambia Bwana asante kwa vyote. Tumwakilishe mbele za uso wake katika jina la Yesu Kristo.
Mungu ambaye anatukopesha pumzi ya uhai tena, ninamrudishia utukufu sana. Ya pili, nashukuru wazee wetu, baraza letu kwa kunipatia nafasi madhabahu hii ili tuweze kupartaje maneno ya Mungu kwa pamoja. Amena. Basi tutaenda mara moja kwa neno letu la leo bila ukawia. Tutasoma Kumbukumbu ya Torati samani. Tunaanza na neno la msingi. Kuna neno la msingi hapa. Neno la msingi nakuwa ni Samuel wa kwanza 15 verse ya 22. Ni pale kwenye atandada na Esther. Samuel wa kwanza, 1 Samuel chapitre 15 verset 22. Na neno letu la leo wala somo letu linasema kutii ni bora kuliko sadaka na dhabihu.
Karibu wa kusoma kama unaona ile verse ya msingi
Tunasoma Samueli wa kwanza.
ya sura 15 aya 22.
Tunasoma Samueli wa kwanza 15 na 22.
Ndio.
Tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Tema yetu ya leo ni kutii ni bora kuliko sadaka wala kuliko dhabihu. Mtu anaweza kuwa anakuwa mtoaji mzuri wa chakumi, wa sadaka, kila siku anatoa, lakini huko nyumbani anagombana, huko nyumbani anakuwa na kinyongo, huko nyumbani anakuwa, huko mtaani anasemewa vibaya, tabia yake sio nzuri huko mtaani. Hapa anaonekana mtoaji mzuri, ile sadaka yake haitaenda nafasi. Bwana Yesu atusaidie. Na kwa kwenda kwa historia kidogo ya hii kitabu, huu Samueli ambaye Sauli alikuwa akitawala Israeli ile wakati, alikuwa mfalme wa kwanza katika Israeli. Na mfalme Sauli alitembea sana kinyume na mapenzi ya Mungu, hakuweza kumheshimu Mungu, hakuweza kumtii Mungu, hakutembea katika uadilifu, hakutembea katika njia, katika integrity. Na yote yenye Mungu alimwambia Sauli afanye hakuweza kuheshimu. Wakati alikuwa katika mapambano na Waamaleki, alimwambia kwamba aangamize kila kitu huko na wanyama na nini. Lakini mfalme Sauli wakati alienda katika mapambano huko, akahifadhi vimoja, akahifadhi wanyama fulani, hakuwaua, hakuangamiza. Na ndipo Mungu akakasirika, akatuma nabii Samuel. Nabii Samuel alikuwa nabii wakati huo, akamwambia kwamba uende kumwambia kwamba ufalme wako unakwisha na utakwenda kunichagulia katika familia ya Yese. Ni hapo patatoka mfalme ambaye atatawala Israeli. Na Samuel akakwenda kumwambia ujumbe kutoka kwa Mungu ya kwamba utawala wake unakwenda kwisha. Na ilifanyika vile vile, Mungu alisema kwamba utawala wake utakwisha, na Daudi akachaguliwa kwa mfalme badala ya Sauli, sababu Sauli alitembea katika njia za kutokutii. Kutii ni kumheshimu Mungu kwa njia ya kunyenyekea, kuheshimu kauli ya Mungu kwa njia ya kujinyenyekeza, kuheshimu maagizo ya Mungu, kuheshimu sheria za Mungu. Na sheria ya Mungu kubwa sana inapatikana katika Biblia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaleta mabiblia wanaweza kuinua mabiblia zao juu? Wenye wanaleta mabiblia naona ni wachache sana, wengi wanaangalia tu kwenye mtandao. Wewe unatembea na Biblia yako fasi yote, kwa sababu ndio silaha yetu, ndio bunduki yetu kabambi. Basi kutokuheshimu sheria ya Mungu mara moja, kutii ni kuheshimu sheria ya Mungu. Na ndio pale Joshua Mungu akamwambia kwamba wakati alikuwa kumkomboa Musa, akamwambia kwamba utatii sheria, utalishika sheria ya Mungu na ndipo utakapofanikiwa zaidi. Haleluya. Kwa hiyo kumtii Mungu ni kutii sheria zake, ni kutii, kusikiliza maagizo yake, ni kuenenda katika uadilifu, ni kuenenda katika ukamilifu. Tutakwenda kuangalia sasa mifano mbalimbali ya watu ambao hawakumtii Mungu. Tutaangalia mfano wa kwanza, huyu nabii kijana ambao Mungu alimwambia. Tutaangalia habari ya nabii kijana, nabii mzee. Nabii kijana huyu Mungu alimwambia, alimpa maagizo, utakapokwenda usiangalie nyuma, usikule chakula, mtu akikusemesha usiongeongee naye, we nenda tu. Na hakuweza kutekeleza venye Mungu alimwambia, na matokeo yalikuwa mabaya kwake. Tusome Wafalme wa Kwanza sura 13 11 mpaka 22. Wafalme wa Kwanza sura 13 tutaanzia verse ya 11 mpaka 22.
Tunasoma Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza 13.
Ndio. Ya Wafalme wa Kwanza sura 13 verse ya 11 mpaka 22.
Ndio.
Tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme.
Ndio. Ndio.
Haya nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda.
Ndio.
Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akapanda punda. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni.
Ndio.
Akamwambia, je, wewe ndiye yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa. Kwani nimewaambia kwa neno la Bwana, nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.
Ndio.
Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani kwake. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeasi kauli ya Bwana, wala haukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapo alikuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie. Nawaza wengi wanajua habari ya nabii kijana, nabii mzee. Inafundishwa sana makanisani zaidi. Na unasikia huyu kijana alidanganywa. Biblia ilikuwa inamuita mtu wa Mungu ambaye alitoka huko Betheli. Na Mungu alimwambia kwamba wakati utakuwa tu njiani usiangalie nyuma, usikule kitu wala usikunywe maji. Lakini pakatokea unabii mzee naye wakati alianza kumshawishi akamwambia, na mimi malaika kunasema na mimi ya kwamba tuende nyumbani tu utumie maji, utumie chakula. Akamdanganya na akasikiliza mara moja hiyo sauti ikamvutia kumdanganya. Na alipoenda nyumbani kwake mara moja akatumia chakula, akatumia maji. Sauti tena ya Mungu ikamtokea nabii mzee huyo huyo, akamwambia kwamba leo vile hukutii kauli ya Mungu na simba atakukula, maiti yako itaingia makaburini. Na sawa sawa na vile sauti ilikuja ya Mungu, huyu nabii kijana mara moja alipoondoka simba ikamrarua na akapoteza maisha. Bwana Yesu amsaidie sana. Hii jambo inanikumbusha siku moja wakati nilikuwa niko nachumbia sasa mimi natafuta kuoa. Mama mmoja nabii tulikuwa tunaomba naye akanambia ya kwamba huyu mchumba wako ambao uko unamchumbia haiko mapenzi ya Mungu na atakufa tu karibuni hapa. Ni mtu ambaye Mungu alikuwa anasema ndani mwake sana. Lakini mimi nikasema hapana, hii ni sauti ya shetani haiko ya Mungu. Kwa sababu nilipambanua. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana karama ya kupambanua ni ya muhimu sana. Katika kupambanua yangu Nikachunguza sana, nikasema hapana. Mimi mara mingi sana nilipata ufunuo kutoka kwa Mungu mimi peke ya kwamba huyu mchumba niko namchumbia, Mungu amenihakikisha kwamba anatoka kwa Mungu na mimi nitafanya harusi naye. Lakini yule nabii alipoinuka, mimi nikakemea ile mambo yake. Na nilipochunguza sasa, hakuna mke wangu kifo ikumfikia na tulifanya harusi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo wengi wanadanganywa kwa hiyo njia na manabii wa uongo wenyewe wanaibuka. Anakuambia Mungu anasema hivi, kumbe ni habari ya uongo. Na wengi wanaingia katika shida juu ya kutokutekeleza vizuri sauti ya Mungu. Na huyu nabii kijana akapoteza maisha juu ya kutokutii kauli ya Mungu. Tutaangalia mtu mwingine wa pili, mfano wa mtu mwingine wa pili, Mfalme Ahazia. Huyu mfalme wa Ahazia katika Wafalme wa Pili sura 1 na versi ya kwanza mpaka ya 4. Hatasoma kwa urefu, lakini tafasiria tu kwa urefu, tutasoma kwa mafupi. Karibu Wafalme wa Pili sura 1 versi ya kwanza mpaka ya 4. Mfalme Ahazia alikataa kutii kauli ya Mungu na kifo kikampata.
Wafalme.
Karibu kwa usomi dada Esther.
Tunasoma Wafalme wa Pili 1:1 mpaka 4 mjina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli, na Ahazi akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria.
Ndio. Ndio.
Akaanguka, akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa
Beelzebub.
Beelzebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni?
Ndio. Beelzebub. Ndio. Ndio.
Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa.
Ndio. Utakufa.
Eliya akaondoka. Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie. Mfalme Ahazia ambaye aligomboa Ahabu huko Samaria, naye vile vile alipogonjwa akaanguka kwenye dirisha. Basi mara moja akatuma wajumbe waende waeleze Mungu wa Beelzebubu, Mungu wa Ekroni. Maana muda kama huyo huko Israeli waliabudu miungu tofauti. Kuna wenyewe waliabudu Mungu ambao tunamwabudu leo, na wengine sana, wafalme wengi sana waliabudu miungu ya kigeni. Walianza na Mungu na baadaye wakamaliza vibaya. Wafalme wengi sana, ni wachache waliomaliza na Mungu. Na huyu mfalme Ahazia naye akatuma wajumbe wake kwenda kumuulizia kama atapona. Sasa nabii Eliya alikuwa akitawala kwa wakati kama ule, alikuwa ameibuka kama nabii kwa wakati ule. Akasikia hiyo habari ikamchoma kwenye moyo sana, akasikia wivu wa Bwana. Akawaambia wale wajumbe ya kwamba mumwambie, mwende mwambie mfalme. Yaani inamaanisha Israeli hakuna Mungu wa kweli mwenye alikuwa na nguvu. Mwende muulize Mungu wa Beelzebubu, Mungu wa Ekroni. Na akasema ujumbe mkali sana ya kwamba kama hakutii sauti ya Mungu na kauli ya Mungu, kufa, Ahazi atakufa kifo kibaya sana. Ahazi hakusikia sauti ya Mungu. Wakati wajumbe walienda kumwambia, Ahazi akasikia hasira sana. Unajua mtu kama wa ovyo ovyo anapeleka ujumbe kwa rais wa nchi, haiko rahisi. Haiko kila rais wa nchi atakukubalia uje upige audience, umletee ujumbe ya makali sana ya kumwambia kama usipofanya hivi na nani president wa nchi utakufa. Lakini manabii wa zamani hawakuwa na woga, walikuwa wajasiri sana. Mara moja mfalme Ahazia akasikia hasira, akasikia kasirani, akatuma wajumbe wakamfuata Eliya. Eliya alizoea kuombea kwenye mlima Karmeli. Nabii ambaye alikuwa anaitwa nabii wa moto ni nabii Eliya. Ndani ya Biblia nzima alikuwa anaomba kwa moto na moto unateremka. Basi huko Karmeli kwenye alikuwa katika mlima wa Bwana, wale wajumbe walienda mara moja. Huyu mfalme Ahazia akawatuma 50. Walipoenda kumuuliza Eliya hiyo mambo, Elia akaomba moto ikashuka ikawaangamiza. Turu ya pili tena akatuma wengine, mwende muulize namna gani tu hii ujumbe ya hivi, mwende muulize namna gani nitakufa tu. Akatuma turu ya pili wengine 50 tena. Elia akasema moto ishuke, ikawaangamiza. Wale wa turu ya tatu wakaanza kubembeleza Elia, tafadhali usituangamize. Lakini Elia akamwambia kwamba mwende mwambie kwamba moto ataangamia asipotii kauli ya Mungu. Na ule mfalme Ahazia hakusikia, na alikufa sawasawa na neno ambayo alitoka kwa kinywa cha nabii wa Mungu, kwa mtu wa Mungu. Alimalizika akaangamia, mfalme Ahazia akakufa. Bwana Yesu atusaidie. Watu wengi sana wanashindwa kutii kauli ya Mungu. Tumewaona wengi sana ambao walikataa kutii maagizo ya Mungu na sauti ya Mungu, wamekufa, wamepoteza maisha wengi. Baba yetu mmoja alikuwa pale Uvira, alikuwa ni baba nilimpenda sana, alizoea kunifunza maneno ya Mungu. Yeye aliambiwa na sauti ya Mungu kwamba nataka unitumikie. Akatia ubishi sana na kuita unitumikie. Manabii wanaenda wanapeleka ujumbe, anatia upuuzi, akapuuzia sana. Walikuwa kwenye kazi, alikuwa anatumika kazi moja ya kama ya kampuni ya vitu ya Caterpillar. Caterpillar tunaiua ima mashini ya yenye inatengeneza barabara. Sasa yeye alikuwa anatumika kwenye kampuni ya kutengeneza mabarabara. Sijui kama mashini ilifanya namna gani, ikamponda kwenye kichwa hapa, akageuka kipofu. Na wakati aligeuka kipofu, sawa sawa na kisi Mungu alisema kwamba nitakupatia malipizi usipoenda kunitumikia. Na alianza kumtumikia sasa Mungu, anakuwa kipofu. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaanza sasa kwenda anatangaza injili mumilima, anapanda milima mirefu, anakwenda anatangaza injili na anakuwa kipofu. Uko unaona? Mtu anakia kusema nyuma sasa, ningelijua nisikie ile sauti yenyewe aliniambia. Bwana Yesu atusaidie sana. Mama mwingine, wakati Mungu alimwambia ya kwamba mchumba wako ni huyu, akaona ule mchumba kwamba hana pesa, hana lolote lile. Huyo dada ni dada Mkristo, ilikuwa huko nyumbani tu Kongo. Akapuuzia sauti ya Mungu, akakwenda kupenda tajiri kwa sababu ya pesa, mwenye yuko na mamwae. Basi akaolewa na huyo tajiri, akaachana mapenzi ya Mungu, akaacha kauli ya Mungu, sauti ya Mungu akaachana nayo, akaenda kupendana na tajiri. Huyo tajiri akamuoa, akafanya harusi. Lakini je, alidumu kwa hiyo nyumba? Hakudumu, kwa sababu ilikuwa sauti ya Mungu. Aliasi sauti ya Mungu, hakuheshimu kauli ya Mungu. Ule tajiri, unaona matajiri wengi sana wanaendaenda nje sana. Matajiri wengi hawapendi kuwa na mke mmoja. Wengi unakutana ana vimada vingi huko nje, ana mamalaya wengi huko nje. Sasa tajiri katika kupita pita kule alikuwa na magonjwa ya ukimwi na akamwambukiza mke wake ukimwi. Huyo dada akapata ukimwi, wote wanakuwa marehemu kwa leo. Alikatala kauli ya Mungu, alizarau ule wa mapenzi ya Mungu, mchumba wa mapenzi ya Mungu alimdharau, na leo anakuwa marehemu. Yule dada ameacha watoto, watoto wanabakia mayatima. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuheshimu sana kauli ya Mungu, tumutii Mungu sana, tutii neno lake sana, tutii neno la Mungu sana. Mifano iko mingi sana, lakini sitaisema mengi, hapana. Mimi peke yangu ilinifikia. Bwana Yesu atusaidie. Mimi najitoshea kwa mfano, ilinifikia mimi ilipokuwa 1996, 1996, vita ya kwanza ya Kongo, ile vita ya wachungaji wanaijua ile vita, walikuwa wanaita vita ya liberation ile ya songa mbele. Wakati ile vita tulikuwa tuko tunaomba na wenzetu waombaji, tuko ndani ya chumba tukiomba sana mbele vita ianze. Mabunduki ziko zinalia, mabombe zinalia, tuko hapo nyumbani Uvira. Sasa sauti ya Mwenyezi Mungu ikasema kwamba msikimbie vita, nitawalinda. Msitoke hapa, mimi nitawalinda. Lakini kwa sababu ya woga wa kibinadamu tunavaa mwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati bombe ziko zinalia, bombe kubwa kubwa zinalia, woga litukamata. Walio wengi tulikimbia. Tulikimbia walio wengi sababu ya woga wa kibinadamu. Unajua mbele ya risasi hakuna mchezo. Mbele ya mabomu hakuna mchezo. Tulishikwa na woga kama wanadamu, tukakimbia.
Mimi nilikumbana na shida kule kwenye nilikimbilia, nilikumbana na masasi sababu sikuheshimu sauti ya Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sikuheshimu sauti, woga iliniingia na nilikutana masasi. Kwa huruma ya Mungu tu haikunikamata kwenye kichwa. Ingekamata kwenye kichwa kama leo niko marehemu. Ingekamata ndani ya mbavu, hapo kwenye kifua au kwenye tumbo kama niko marehemu. Lakini Mungu alifanya neema ya ajabu, huruma zake ikanikamata kwenye kiungo kingine, kwenye mguu. Na kwa huruma za Mungu nikapona. Mungu ni mwenye huruma sana. Sauti ya Mungu kuitii ni ya muhimu sana. Walio wengi wamepoteza maisha sana juu ya kudharau sauti ya Mungu. Wengi wamepoteza baraka za Mungu nyingi sana juu ya kudharau kauli ya Mungu. Sema upuuzi. Mtu anapuuzia anasema Mungu gani huyo? Sio Mungu. Hiyo sio sauti ya Mungu. Na ile upuuzi inapeleka watu wengi sana katika kuangamia. Tuangalie matokeo. Kuna kwa baraka za kutii na kuna kwa matokeo ya kutokutii. Katika kitabu ya Kumbukumbu ya Torati 28. Karibu dada Esther. Tuangalie baraka, kuna kwa matokeo mazuri kama unamheshimu Mungu na mtii. Na hii matokeo tutaiangalia katika Kumbukumbu ya Torati 28, unasoma 15 pale, unasonga mbele kidogo tu. Usiende mbali sana.
Kumbukumbu la Torati
Ya baraka za kutii zinakuwa pale.
28 na ngapi?
Unaanzia 15 pale, unateremka, unaendelea kidogo mpaka kama 20 vile. Usiende mbali sana.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati 28, tunaanzia 15 mjina la Yesu Kristo.
Ndio. 15 ndio. Amen.
Lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti za Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo mimi leo, ni kuagizazo hivi leo, ndipo utakapokujia lahana hizi zote na kukupata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu lako la chombo chako cha kukandia unga.
Ndio. Ndio.
Utalaaniwa uzao wa tumbo wako na uzao wa nchi yako.
Unaweza kuachia pale dada Esther.
Amen.
Maana iko mrefu sana. Kuna laana nyingi zinasemewa pale juu ya matokeo ya kutokutii wala consequences zenye zinampata mtu wakati hapendi kumheshimu Mungu, wakati aheshimu neno la Mungu, wakati aheshimu kauli ya Mungu, kuna kuwa makonsekanse pale, kuna kuwa madhara. Madhara yanakuwa mingi pale. Kapo la kwenda sokoni litalaaniwa. Labda uko unaona kwamba uchumi yako haiendi mzuri, wewe ndio unakosa kosa makazi kila siku, wewe ndio mambo haiendi mzuri kwa maisha yako, wewe ndio unabakia na seliba kila siku, mambo ya kuoa haikamati kwako. Unataka kuoa lakini vinashindikana, unataka kuolewa mambo haikamati mzuri. Laana za kutokutii zinakuwa nyingi sana. Aseme italaaniwa, hata jamii yako italaaniwa. Mambo mengi nasemeka pale chini juu ya laana, ni mambo mengi, hata magonjwa. Mungu atakupiga na magonjwa ya ajabu, atakupiga na kifua kikuu. Kifua kikuu inakuwa kama vile tuberculosis. Kuna mtu ambaye anakuwa na magonjwa kila siku, maisha ya kugonjwa kila siku. Hizo ni laana. Hatukuitwa na Mungu kugonjwa gonjwa kila siku. Bwana Yesu atusaidie. Kuna kuwa pia baraka za kutii pale pale Kumbukumbu ya Torati 28:1 mpaka 13. Karibu pale dada Esther. Baraka za kutii sasa zinakuwa pale.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati
28:1 mpaka 13 pale.
Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 13.
Ndio. Ndio.
Tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutunza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Ndio. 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 Amen. Ndio.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na wa kondoo zako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atakufanya adui zako wainukao juu yako watapigwa mbele yako.
Ndio.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Kwa njia saba.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Ndio. Ndio.
Bwana atakuweka uwe taifa katika takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako.
Ndio.
Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kukubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Ndio.
Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, wala huwi chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya.
Ndio. Achia. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amesoma ya kutosha pale sana, sitakuwa kufasiria kwa urefu hapana. Kuna kwa mambo mengi inasemeka pale juu ya baraka za kumtii Mungu. Kuna kia baraka nyingi katika kumtii Mungu. Utakuwa kichwa na utakuwa mkia. Haleluya. Mwambie Bwana ya kwamba mimi nataka kuwa kichwa katika nchi ya Marekani, sipendi kuwa mkia. Utakaposhika sheria ya Mungu na kutii maagizo ya Mungu, lazima Mungu atakuinua katika nchi hii. Kuna watu wengi sana wanaweza kusema kwamba mimi nilikia kusindikizana tu katika hii nchi, maisha haiongoki, mambo ni mabaya sana, mimi naona nitarudia tu, nitarudia Afrika tu. Mtu kwa kinarudia rudia nyuma kwa alitoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Mara mingi watu wengi wenye walirudia nyuma waliangamia. Wenye walirudia nyuma kwa walitoka. Mwambie Bwana ya kwamba mimi nitakuwa kichwa katika nchi hii, sitakuwa mkia. Patia mwenzako mkono, mwambie nitakuwa kichwa katika nchi ya Marekani, sitakuwa mkia. Nitakuwa kichwa katika nchi hii. Na yenyewe tunakiri kukinywa yenyewe natendeka kwa imani. Bwana Yesu atusaidie. Ile ambayo unasema sema kinywa kwamba mimi nilikia kusindikizana, ondoa ile kabisa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ya au kuja kusindikizana mpendwa, utafanikiwa katika nchi, lakini ya mradi umushike Mungu, shika neno la Mungu, umutii Mungu na kumwogopa sana. Basi tunafika kwenye mwisho, hata tuombe Mungu. Karibu kawimbo kadogo katenzi tu kakutuingiza katika kuomba. Leo habari